Asante sana Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Abdalla Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali imetambua changamoto hiyo na tayari utekelezaji wake umeanza kwa kutoa maagizo kwa watendaji wa kata na vijiji kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali na wadau mbalimbali katika maeneo yao kufuatilia na kubaini watoto wote wenye mahitaji maalum au walemavu wanastahili kwenda shule, na kazi hiyo inaendelea. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe rai kwa wananchi wote kuwa watoto wote wana haki na wanastahili kupata elimu bila kujali kuwa ni mlemavu. Mheshimiwa Spika, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kila mwezi inatoa fedha za ruzuku na fidia ya ada kwa wanafunzi na wale watoto wenye mahitaji maalum kupelekewa fedha kwa ajili ya chakula na mahitaji yao msingi. Hivyo wananchi hawana sababu ya kutowapeleka watoto hawa shuleni. Mheshimiwa Spika, kwa mkoa wa Mtwara serikali imefungua vituo na shule kwenye halmashauri zake kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Mfano wa shule na vituo hivyo ni shule ya msingi Kinyecha iliyopo Nanyamba, Mji Mpya iliyopo Tandahimba, Lukuledi Lulini zilizopo Masasi na Kichangani Mazoezi iliyopo Newala.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Katani, tafadhali ulize swali.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ifuatavyo. Kwa kuwa kumekuwa na wimbi kubwa la wanafunzi kutohudhuria vipindi kwa mfululizo darasani kwa kukosa chakula cha mchana na kusababisha mahudhurio kuwa hafifu katika shule zetu. Ni upi msimamo wa serikali kuhakikisha chakula cha mchana kinapatikana katika shule zote za msingi na sekondari?
Majibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Katani Ahmed Katani, mbunge wa Tandahimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, waraka wa elimu la mwaka 2016 unaeleza wazi mambo yanayopaswa kutekelezwa na serikali na yapo mambo yanayopaswa kutekelezwa na wazazi katika sera ya elimu bure. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa waraka huu kipengele namba 3 kinaeleza majukumu yanayopaswa kutekelezwa na wazazi katika sera hii ya elimu bure. Sehemu ya 3 kipengele hicho nasema wazazi wanatakiwa kushirikiana na uongozi wa shule kuweka utaratibu wa kutoa chakula cha mchana kwa shule zote za msingi na sekondari ili watoto wetu wajifunze kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, makubaliano yawasilishwe kwa mkurugenzi wa halmashauri kwa ajili ya kibali. Kwa mujibu wa waraka huu ni halali wazazi kuchangia chakula. Hivyo natoa wito na maagizo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote wa halmashauri nchini kusimamia watu walio chini yao na kuihamasisha jamii na kutoa elimu ya kutosha juu ya uchangiaji wa chakula cha mchana ili watoto wetu wajifunze kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, na nyinyi wabunge ni wadau wakubwa, niwaombe mkasaidiane na wakuu wa wilaya na wakurugenzi kuhakikisha shule zote zinatoa chakula cha mchana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu mazuri. Nadhani hata Mheshimiwa Katani hata yeye atakuwa mstari wa mbele kuihamasisha jamii huko Tandahimba wanafunzi wapate chakula. Ni jambo muhimu sana kwa watoto wetu. Waheshimiwa wabunge, maswali na majibu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu yameisha, na sasa naomba tuendelee na mjadala yetu kwa maswali na majibu katika wizara mbalimbali. Tutaanza na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Stadi za KKK?
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Maimuna Mtanda, mbunge wa Newala Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa nakubaliana na Mheshimiwa mbunge juu ya tatizo sugu la baadhi ya wanafunzi kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu KKK kwa wanafunzi wa madarasa ya chini, hasa awali, darasa la kwanza, darasa la pili na wakati mwingine hata madarasa ya juu. Serikali kupitia wizara yangu ina mikakati ifuatayo inayotekelezwa ili kuondoa kabisa tatizo la wanafunzi kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwanza, utoaji wa mafunzo kwa walimu wa KKK nchi nzima ili kuboresha ufundishaji na ujifunzaji kupitia miradi mbalimbali kama vile kwa Mtwara mradi wa Jifunze Uelewe. Pia serikali kupitia wizara yangu inaendelea kusambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika shule zote Tanzania. Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la pili la Mheshimiwa Maimuna Mtanda, mbunge wa Newala Vijijini kama ifuatavyo. Pia nitumie nafasi hii kwa upekee kabisa kupongeza uongozi wa mkoa wa Mtwara, hasa mkuu wa mkoa na afisa elimu mkoa kwa jitihada kubwa wanazozifanya na wamefanikiwa kupunguza tatizo sugu la baadhi ya wanafunzi kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu, na sasa 94% watoto wote wanamudu stadi za KKK kwa mkoa mzima. Hongereni sana Mtwara. Mkoa wa Mtwara ni mfano wa kuigwa na mikoa mingine Tanzania katika suala la ufuatiliaji wa KKKK. Viongozi hawa wamefanikiwa kwa kufanya yafuatayo: Moja, kuhakikisha walimu wanaofundisha madarasa ya chini ni mahiri wa KKK. Tatu, ufanyikaji wa upimaji wa stadi za KKK kwa kila shule katika mkoa. Nne, utoaji tuzo kwa walimu na wanafunzi na shule zilizofanya vizuri katika maeneo mbalimbali kwa vigezo maalum ikiwa na pamoja na walimu wa KKK. Na hii inasaidia walimu, wanafunzi na wanajamii husika kuongeza juhudi katika suala la elimu. Tano, usimamizi thabiti wa ufundishaji na ujifunzaji kwa kushirikiana na maafisa elimu ngazi ya halmashauri. Na katika hili afisa elimu mkoa wa Mtwara anastahili pongezi kubwa sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Naomba nitoe agizo kwa viongozi wote wa elimu, hasa maafisa elimu wote nchi nzima, kuiga mfano wa afisa elimu mkoa wa Mtwara katika usimamizi wa KKK na elimu kwa ujumla.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwa majibu mazuri. Waheshimiwa wabunge, ninatoa nafasi moja tu ya kuuliza swali katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza swali. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii adhimu ya kuuliza swali. Naomba swali langu nielekeze kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa siku za hivi karibuni vimeripotiwa vitendo vingi vya unyanyasaji katika maeneo mengi hapa nchini.
Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia yaliyopo na kukua kwa kasi hivi sasa duniani, na hakuna asiyefahamu kwamba dunia ipo kama kijiji hivi sasa. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha yaani teknolojia ya habari na mawasiliano inafundishwa kwa vitendo badala ya nadharia katika shule zetu? Majibu Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge anayotanzia mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli kasi ya teknolojia duniani ni kubwa na hakuna asiyefahamu hilo. Na serikali kupitia wizara yangu imeanza kuchukua hatua zifuatazo. Baadhi ya shule nchini TEHAMA inafundishwa kwa nadharia na vitendo. Pia serikali kwa kuanza kuwa teknolojia kuwa na kasi kubwa imeamua kuwapatia walimu wote nchini vishikwambi ili kurahisisha mchakato mzima wa ufundishaji na ujifunzaji. Walimu wote wa shule za msingi, sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vya ufundi Tanzania bara na visiwani. Wamepatiwa vishikwambi ambavyo hivi sasa vinasaidia kwa kiasi kikubwa kuvitumia katika shughuli nzima za ufundishaji na ujifunzaji. Mheshimiwa Spika, kwa jambo hili kubwa la kihistoria hapa Tanzania, nitumie nafasi hii kushukuru chama changu cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Rais Samia kwa kuendelea kutekeleza ilani ya CCM kwa vitendo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwa majibu mazuri. Ila hapo Mheshimiwa Waziri umesahau kusema vishikwambi oye!
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, nimekuona taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba kutumia nafasi hii kukipongeza chama changu cha Mapinduzi na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kujenga taifa. Zamani tulikuwa tunasafiri kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa masaa 6, ila sasa hivi tunasafiri kwa saa 1 kwa kutumia SGR. Mheshimiwa Spika, wapinzani wameshaanza kutetemeka na wameshaanza kuhamia kwenye chama chetu cha CCM. Hadi